Ni wanabunge power. Ninachukua hii nafasi ya kukaribisha kila mmoja anaposikia hii sauti akaribie mahali hapa, tutoe maoni tofauti, tujue Kenya yetu inaelekea wapi na uongozi wetu pia inatuelekezwa kivipi. Usiwe mbali, hawa ni watu kama wale wengine. Tutoe maoni, tupate mwongozo ambayo iko sawa sawa sawa. Nakaribisha hata kama wewe ni aspirant yoyote, haijalishi wewe unatoka eneo gani, haijalishi wewe ni kabila gani, mradi unataka kiti, karibu sana. Na nakaribisha wale wamefika hapa, wanaweza toa maoni na wanaweza ongea na waongee na wananchi. Na wewe pia mwananchi, unaposikia hii sauti ukipita, usipite na baadaye useme "Ah, nilikuwa nataka niseme hii na hii na ile." Kuja hapa kwenye bunge na upate kuongea na utoe maoni, hata kama wewe ni wa two term, hata kama wewe ni one term, hata kama wewe ni wapi, kuja tu umerushiwa na uchukue kipaza sauti na uongee sawa sawa. Asanteni, nimewakaribisha nyote, asante.
Asante chairman, asante chair. Karibu sana, karibu wanabunge. Hii inaitwa Bunge la Wananchi. Okay. Hapa inaitwa Bunge la Wananchi Embakasi Ward, Job Corner, Tassia. Kwa hivyo kama wewe ni mwanabunge, wewe ni mtu wetu hapa, wewe tunaishi na wewe humu. Hii ndio bunge yetu. Kuja tafadhali tuongee zile vitu zenye zinatuhusu hapa kwa ground, kutoka kwa uongozi, development, biashara, kila kitu, hadi mambo ya faith kanisani, lazima zote tuziseme hapa. Na pia kama wewe ni wa one term ama two term, three term, quarter term, forever term, kuja useme hapa, na mbona we ni wa hizo term. Mimi nasema mimi ni mwananchi, mimi ni mwana Embakasi. Alafu wacha niwaambie, hii ndio news ya leo. The Kenyan government has released 18.5 billion in school capitation funds for third term operations, while political tension rises as Rigathi Gachagua comments on 2027 election alignments, and a lawyer is rearrested in connection with the Dr. Victoria Mutiso murder investigation. The Ministry of Education disbursed 18.5 billion to ease institutional operations as school open for the third term. Wametoa pesa, pesa imetoka. Hiyo ni two term ama one term? Ah, nawasikia, nawasikia. Wametoa pesa ya bwana, pesa ya shule imetoka. Sasa university, a new university funding model framework is being rolled out to standardize higher education support. Ay, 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 ay. Anafanya kazi ama hafanyi? Ay, ay, ay. Nyinyi ndio mnajua, nyinyi ndio wa kusema. Hapo kwa politics, Rigathi Gachagua stated his positioning for the 2027 political landscape, addressing potential opposition alliances and responses to President William Ruto's tour itineraries. Hapo sijui vile nitawaambia kwa Kiswahili kwa sababu mimi ni Mjaluo, ni English tu naelewa na ile lugha mama aliniambia. IEBC, the Independent Electoral and Boundaries Commission, clarified candidate academic prerequisites for upcoming positions. Hiyo pia sijui vile nitasema kwa Kiswahili. Crime and justice. Lawyer Angela Mulwa was rearrested in connection to ongoing investigations into the death of Dr. Victoria Mutiso. Huyu alale ndani, si ndio? Anti-corruption arrests. The Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, detained a judicial officer over alleged bribery. Hao maloya wanachukua bribe sana. Wafungwe, si ndio? Harambee! Harambee! Basi wanabunge, hapa inaitwa Bunge la Wananchi Tassia, Embakasi. Hapa ndio tunasema zile vitu zote zenye zinatusumbua ama zinatuhusu hapa penye tunaishi. Kwa hivyo alafu tunazirekod hapa kwa hii video, Tunaweka pale kwa YouTube, kuna channel inaitwa Embakasi News TV. Embakasi News TV. Kwa hivyo ukikuja hapa uongee, ukifika kwa nyumba uende ukae chini ujione kwa TV pale vile ulisema. Na pia siku moja utajipata umetrend, kwa sababu hapa ndio tunachukua hizi video ndogo ndogo, zile ujinga umefanya hapa tunazikata kidogo kidogo, tunatengeneza nazo memes. Kwa hivyo siku moja utajipata uko kwa meme yenye watu wote wanaona hapa Kenya, na pia unaweza trend hivyo, si ndio? Kwa hivyo wewe pia ukiwa we ni msanii, unaimba ama unacheza kinanda chochote, hapa kuna watu wenye wanaona hapa kwa TV wana sponsor watu pia. Karibu hapa, kuja uimbe, kuja ufanye ile kitu yenye unafanya vizuri, hata kama ni kukula. Kuja ukule. Tuliona Ugali Man alitrend, si alitrend? Hata Githeri Man si alitrend? Kujeni hapa ndio tuonyeshe hizi. Haya basi, wana Embakasi, wana bunge, ni nani ako na maoni mwenye ataanza wa kwanza? Alete maoni yake tuchangie. Karibu.
Harambee. Harambee. Power. Kitu moja tunataka kusema hapa ni uongozi ya? Na kiongozi, being a leader, lazima utupatie your inatoka protocols, eh? Inaitwanga observed. Number one, ule mama mboga ako pale, si ndio? Anafaa kushughulikiwa aje? Hustler ni nani? Hustler ni sisi, si ndio? Sasa kutoka hapo tunataka kujua how tunaenda kujenga nchi. Tuache siasa mbaya, maisha mbaya.
Kweli.
Ukweli ama uongo?
Kweli.
Siasa mbaya, maisha mbaya. Alafu watoto wetu tuangalie. Haya, umesema computations za shule zimetoka how many billion? 18 billion, si ndio? Kila mtoto kuna jamaa na huyu wa there is huyu alikuwa na launch, anaitwa nani huyu Ndindi Nyoro. Tunafaa kufuata
Simkuje na huku tafadhali.
nini ya Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro.
Kuja tu na huku.
Ndindi Nyoro ako chini bwana.
Ndindi Nyoro ule ni mtu ana shape Kenya.
Akuja tu utasikia.
Ndindi Nyoro ni morio, achana na Ndindi Nyoro.
Tukiangalia, unaona, hatuko siasa, tuko mpangilio, tupange inji.
Tunataka hii kamera ione watu wote hata kama kuja tu tusimame tu hapo.
Na inji ni sisi, na sisi ndio inji. Ama namna gani? Ndindi Nyoro hayuko chini, my friend. Let me tell you one thing. Performance. Tukiingia kwa performance ya. Ngoja kidogo. Ndindi Nyoro, ngoja kidogo.
Wewe sema yako, anakuja.
Haya. Haya, sasa tuko hivi, mpangilio ni mkubwa wa sheria. Amos wako wako pale. Hao wazee, hao vijana wacha waingie kwa wazee, tuwaelimishe. Sifuna ako pale, akuje kwa ground. Babu Owino akuje kwa ground. Ndio sasa tupange kazi. Namna gani?
Kweli.
Ni hivyo sasa. So siasa mbaya, maisha mbaya.
Siasa mbaya, maisha mbaya, mwanabunge amesema. Basi wanabunge, kuna mmoja wetu mbunge ako na maoni iliyo hamjasikia hata kidogo. Huyu jamaa akiongea unasikia wisdom na pia unakuwa educated. Karibu sana mwenzangu.
Unaniona vizuri?
Angalia kamera.
Kwa majina anaitwa Kivo, si ndio? Fine. Kuna mwenye alikuwa anaongea hapa ati mambo ya Ndindi Nyoro. My friend, Ndindi Nyoro ni project yako chini sana. Ndindi Nyoro ako chini sana. Kitu nilikuwa nataka kuambia hapa two term. Siku zote. Na msinifuate sana. Najua mimi sisi wa watu wa one term kuna maneno nyingi.
Karibuni, ni bunge la wananchi bwana.
Kuna jamaa nilikuwa nataka kudebate na yeye. Ako wapi? That gentleman.
Hapo hapo ameenda.
The other gentleman of Ndindi Nyoro. I want to kuongea na yeye kidogo Cosmos. Kama tunaweza piga siasa na yeye kwa one term na two term. Ako wapi? Wewe ni wa one term na mimi ni wa two term, si ndio? Sasa nataka unipee reasons za one term.
Hakuna mambo ya kuniuliza reasons hapa. Sawa. Sisi sote ni Wakenya na tunaangalia na tunaona how things are going, si ndio?
Sasa unataka kuniambia kwamba Ruto akiingia kwa hii uongozi hii alikuwa anatuambia reasons ama alikuwa anasema nini? Hustler wheelbarrow. Si alikuwa na no, alikuwa anasema aje? Si alikuwa anasema hustler, hustler, si ni mahustler, mama mboga, eh? Mtu wa bodaboda. Sasa wewe unafanya bodaboda ama unafanya nini?
Kitu ya kwanza ulipokea.
Nakuuliza swali. Wewe ni mama mboga ama baba mboga ama wewe ni mtu wa wewe unafanya kazi gani? No, nakuuliza tu swali kwa sababu nataka niweze kujua kwamba hii two term yenye unasema inakusaidia wapi? Inakusaidia na nini? Si ati tuseme, niambie kwanza.
Tuseme mimi ni wa tuta.
Sawa, sababu ni gani? Imekusaidia na nini?
Na mimi unataka kujua reasons zenye naweza patia Ruto kura. Si ndio?
Niambie.
Kitu ya kwanza umelipa deni ya Hustler Fund.
Nichukue deni ya Hustler Fund mimi? Never.
Uko nayo hauna? Uko na deni ya Hustler Fund?
Mimi siwezi kuwa na deni ya Hustler Fund bana. Siwezi kuwa na deni ya jamaa ya wheelbarrow.
Hai, ndio maana mnaomba utamu. Ndio?
Basi tupatie huyu jamaa makofi. Amesema yake, akauliza swali na ikaeleweka, si ndio? Niliwaambia. Sasa kabla nipatie huyu mwanabunge huyu mwanabunge lazima huyu ndio na lazima aongee next kwa sababu
Tuelezane mbio kidogo.
Alikuwa na swali.
ulikuwa na swali, ulikuwa unataka kumuuliza swali,
Ndio. Unataka kuleta huyu jamaa mbio sana.
unataka kumleta mbio. Haya, utaongeza sauti ndio hata wale wenzetu wenye wako pale wasikie, kwa sababu yeye sauti yake iko sawa, inasikika.
Hii mambo ya Gacheta.
Wewe ongeza yako, sawa?
Hii mambo ya Gacheta unatuambia hiyo hatuwezi elewana.
Weka. Unajua kwanza nikiangalia kwa politics ya Kenya hakuna mtu anaitwa Gachietha. That is the first thing, eh? So kila mtu ako na jina, you are supposed to address someone na jina yake. Ama ni aje?
Anaitwa Gacheta in brackets Ligichukunsimu. Si ndio?
Boss, mi naitwa Wakili Wycliffe, eh?
Si ndio?
And I want to tell you something for free. There are some things that can land you into trouble kama hujui. Lakini sasa if we are talking about politics, boss, sawa sawa, we all understand the politics ya Kenya venye inakuwa, venye inaenda. Unajua venye inakuanga, si ndio?
Nakuelewa sana.
Address someone with jina yake. Mi si fan wa Rigathi. Mi si fan wa hiyo ingine. Mi na siwezi support Ruto. Sawa sawa. So kama una address mtu, muaddress tu na jina yake vizuri, nitakujibu na inalingana na venye imekuwa hapo nyuma bana.
Actually, nimesikia hiyo maneno. Sasa unatuambia mnataka kutoa Ruto, tutaweka nani?
Kenyans are tired. Kenyans are tired of lies. Kenyans are tired of the hard economy. And it is high time we wake up, we as the young generation. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
It is time for a new beginning. It is time not to believe in someone that is not making sense to us. Because hata kitu ikufanyikia saa hii utaniambia kesho, wakili, nataka unisaidie hapa. So we need to look into this matter very well, carefully, na tuweze kupatia hao watu wenye tunaona wanaweza tusaidia hapa mbele, wafike pale bwana, watusaidie, ama ni aje?
But hao watu hawana akili bro. Ni nini hii Ruto amekudanganya? Kitu ya kwanza. The first one.
The first thing nataka kuuliza ni unani interview ama we are talking about something that is
We are actually talking. You know the interview.
seems you are interviewing me.
No. How?
So kama kuna mtu anaweza ni interview akuwe hapa karibu aweze kutu interview.
Basi ni kama hamkupata memo vizuri. Hii inaitwa Embakasi Ward, Bunge la Wananchi, Job Corner Tassia. Hii ni bunge la wananchi ya Embakasi Ward. Hapa tunakuja kusema maoni zetu juu ya uongozi yenye tuko nayo kutoka hapa chini kwa ward mpaka pale juu kwa uongozi ya national government. Tunaongea juu ya development, tunaongea juu ya mahospitali zetu, zile vitu zote zenye zinatuhusu hapa. Kwa Kwa hivyo kama uko na maoni yoyote, kuja tuseme hapa. Hapa ndio tunasema. Ndio maana nilikupatia microphone useme maoni yako. Lakini we ni kama uliona huyu jamaa unataka kumpiga ngumi kupitia kwa maneno, unaona? Na huyu pia huyu ni mwenzetu, tuko naye hapa ndani. Ako na maoni yake. Unaona? Tumsikize, tumuelewe. Na wewe pia tumekusikiza tukakuelewa, si ni kweli? Kwa hivyo wacha nikupatie professor, umesema wewe ni lawyer. Wakili nani? Wakili Wycliffe Ombok. Jamani, wacha tupate wisdom na mambo ya legal. Tusikie vizuri sana. Asante, karibu.
Asante sana. So hii ni bunge la wananchi. This is area ya Tassia. Si ndo wakaji wa hapa. And we understand everything. Before I soldier on, my name is Wakili Wycliffe Ombok. Unaweza nipata everywhere. If you need my service, unaweza nitafuta kupitia hapa. So we want to talk about the development and the way forward. Personally, I'm not talking like someone who wants to vie for any position, but I'm just trying to inject something in you guys, something that is making sense. Ukiangalia vizuri, the political line of this our country, venye imekuwa ama ni aje? Baba left us, hakutuacha vizuri, because we know that is the only person that has been fighting for this country. Na we have got our Honorable Paul Babu Owino Ongili. That guy has done amazing job here in, yeye ndio MP wa sahi, incoming governor wa Nairobi County. Na
Babu kwa sababu
so mmesikia ni Babu kwa sababu. We are not here to talk about things that are not going to add any value.
bila babu tabu.
We are here to talk about things that are supposed to help us in terms of economy, and let us not focus on history things. Mama mboga ako pale, unaweza muona akikata mboga. There is no any cent imewahi tumwa kutoka kwa mfuko wa William Samoei Ruto. Nikisema Samoei Ruto, you need to use your brain to absorb that. So one, we are not going to elect any leader mwenye atatukujia hapa anatupima akili, lakini ikikuja pale mbele hatufanyii venye alituambia pale mwanzoni na hakutenda, na anakuja kutuahidi kwamba atakuja kutenda. One example, Babu Owino, MP, current sitting MP. Hata nyinyi mnaweza ona hii barabara. Before Babu aingie, hii ilikuwa katamak road hivi, ilikuwa na tu matope matope. Na saa hizi unaona ni lami hapa. So we have every reason to vote in Babu Owino akikuja kama governor wa Nairobi County. The second thing, William Samoei Ruto alitembea, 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 akatuambia kwamba we are going to do this, we are going to do this, tutafanya hivi na hivi. Bana, bado tunaona watu wa mtu wa bodaboda wa karibu wale. Uko karibu? Amekusaidia na nini? We are not going to vote him in because hajatekeleza zile vitu alituambia. We want to work with a Gen Z. Huyu jamaa mwenye anatusikiza kwa ground. Anatusikiza kwa ground. Huyu jamaa tunasonga na yeye, tunaenda na yeye, tunafika na yeye na tunasema tupige kazi sasa. Ama ni aje bana? Tupige kazi sasa, si ndio? Bana, hii jamaa bana, hii jamaa imetufanyia vibaya bana.
So thank you so much, eh? Thank you so much. Thank you so much. Before ni give you the mic, mi naitwa Wakili Wycliffe Ombok. Every platform, kama unataka any legal advice or issue uko nayo, you can reach out to me. Sitapatiana namba yangu, but itasemekana hapa. Sasa.
Asante Bwana Wakili Wycliffe Ombok. Huyo jamaa ako na wisdom, anauza. Hii ni Embakasi News TV na hii ni Embakasi Ward Bunge la Wananchi. Hapa ndio tunasema zile vitu zenye zinatuhusu hapa kwa ground, kutoka kwa uongozi ya MCA, MP, Women Rep, Governor, Senator mpaka huko juu kwa president. Kama we ni wa one term kuja useme, kama we ni wa two term kuja useme. Lakini ile kitu yenye tunasema ni raundi hapa chini hapa hatuletewi mtu hapa kwa ground hapa MCA. Tunachagua mtu mwenye tunamjua na tunajua anatujua na anajua shida zetu na ameishi hapa na sisi miaka 10 kuendelea. Huyo ndo mtu tunapatia kura. Wengine wenye wanakuja, tafadhali tokeni tu murudi penye mmetoka, kwa sababu saa zile tuko na shida zetu, ni sisi tuko peke yetu hapa. Kwa hivyo wacha sisi wenyewe pia tujiongoze, hatuwataki nyinyi wa kutoka nje. Tunataka maendeleo, na maendeleo ndio mtu amalize hizi shida zetu, lazima akuwe anazijua ndio tuletee maendeleo. Na mwenye anajua shida zetu ni mimi na nyinyi wana Embakasi, sio watu wengine wenye wanatoka kwingine. Basi wana Embakasi, wanabunge, sijui kama kuna mtu wa mwisho mwenye ako na maoni wa mwisho tukifunga. Karibu sasa. Uko na swali? Unataka kuswalisha nani?
Yes, habari zenu wakaji wa Embakasi East. Mimi naitwa El Nino na mimi niko na swali kwa wale Wajaluo ambao wanasimama na William Samoei Ruto. Nyinyi kweli mnajua 2022 hamukuweza kusupport William Samoei Ruto. Wakikuyu waliweza kumpeleka pale kwenye kiti cha urais. Kweli uongo? Sasa nyinyi Wajaluo, mimi niko na swali moja kwenu. Hamukumpigia Ruto kura, mulipigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura, na mulimpigia na roho yenu nyinyi moja. Yes? Na sasa hii mnaweza sema ati ya kwamba Ruto anaenda pale two term. Sasa mimi nataka kuwauliza swali moja. Kama nyinyi Wajaluo hamukupatia Ruto kura na Wakikuyu walienda pale wakapatia Ruto kura, kila mtu mpaka mashosho, maguka, kila mtu alipatia Ruto kura. Ni ukweli uongo? Sasa nataka niwaulize swali moja. Nyinyi sasa mnasema two term. Ni nini mlifanyia Ruto pale 2022 ambayo mtamfanyia tena 2027 aweze kurudi kwenye kiti? Hakuna kitu yote mlimpatia Ruto. Na sasa hii nyinyi mko kipaumbele mnasema Ruto two term. Kama wale Wakikuyu wenye walimpatia kura na walimpigia kura mpaka mashosho, akakuja akawaruka, kila mtu alimgeuka. Nyinyi je, nyinyi ni nani? Aliruka mpaka Wakikuyu wote wenye walimpigia kura. Saa hii nyinyi Wajaluo mnakuja pale mnasema Ruto two term. Kweli nyinyi hamjui Ruto ni nani bana? Hamjui Ruto ni nani? Hamjui Ruto ni nani? Ruto ni muuaji. Ruto ni mwizi. Ruto ananyakua mashamba zote. Na mimi siogopi kusema hii mbele ya watu. Hata mkiamua kurudisha Ruto pale 2027 hakuna kitu Ruto atawafanyia. Yes, hiyo ndio kweli yenye yuko. Hakuna kitu Ruto atawafanyia nyinyi kama Wajaluo. Kwa hivyo najaribu kuambia mfunguke akili nyinyi Wajaluo. Munaenda pale mnasema Ruto two term na mukumpigia Ruto kura 2022. Sasa hii 2027 mnakuja pale kusema Ruto two term, Ruto tosha. Ujinga, upumbavu, bombo clat nyinyi Wajaluo. Mimi nawaambia hadharani hapa, hakuna mali mtapeleka Ruto. Ruto akiingia pale Ikuluni atawageuka, atawaruka na atawaacha pale. Mtahangaika nyinyi Wajaluo. Sawa? Kwa hivyo mimi nawaambia no. Usinikatize bro, mimi niko na haki ya kuongea ukweli.
Hakuna kitu Ruto atawaambia.
Sio matusi tafadhali, unaongea tu point.
Mimi nasema ukweli, hakuna mali Ruto anawapeleka. Ruto atawageuka. Ikifika pale 2027 Ruto atawageuka. Na tunasema tukikuja hapa Embakasi East, yes, Babu ametufanyia kazi, nyinyi mnaona amekuwa akipatiana bursaries, mumeona akipatiana, akifanya kazi ya barabara, anajenga barabara, amejenga mabarabara kadhaa, amejenga mashule, amejenga mahospitali. Sasa hii tunataka tupeleke Babu Owino pale juu aweze kuwa gavana wa Nairobi. Kwa hivyo tumpigie Babu Owino kura kama gavana wa Nairobi na tuondoe Ruto, Ruto aende one term. Ndio hiyo.
Basi mwanabunge, hiyo ni maoni yake, hiyo ni maoni yake kabisa, na hiyo ndio maana tunataka mkuje hapa tuseme zile vitu zenye zinatuhusu. Asante sana kwa kuuliza hiyo swali. Sijui kama kuna mtu ako na jibu angependa kumjibu.
Apewe jibu immediately.
Kuna mtu angependa kumjibu? Chairman.
Wanabunge oye! Nataka tuwe na akili tamamu sana tunapokuwa hapa kwenye bunge. Hapa hakuna vita, number one. Hapa tupendane tu. Ndio maana tulifungua tukisema kila mmoja atoe maoni kulingana pale ana support. Number one. Ni kweli Wajaluo hawakumpa Ruto kura hata moja. Wakikuyu walimuweka. Hiyo ni kweli? Si kweli? Na nataka nikuhakikishie saa hii CS yenye iko Mount Kenya ni watu 8 CS. Hao Wakikuyu unasema walimpea. PS ni 18, Wajaluo ni wawili. Nataka ushike hapo. Si kwa Kenya mzima Wajaluo ndio wana support Ruto. Hiyo ni katiba ambayo mtu anaweza fuata ni sheria gani. Ukiamua ni two term, ni two term. Ukiamua ni one term, hakuna vita hapo. Wewe uko na haki ya kusema vile unataka. Lakini sisi Ruto hatukumpea kura, lakini aliangalia wale wanaweza kumsaidia kazi na akaona Wajaluo wanaweza kumsaidia kazi, ndio maana alikuja kutuomba. Sisi tulimkataa, na wale walimuweka kwa kiti, mbona hawana mamlaka ya kumtoa? Wamtoe, sababu hawa wenyewe ndio walimuweka, sisi hatukumweka. So kama uko na kadi, weka kadi yako sawa sawa, si ni kweli?
Mimi niko na kura bwana.
Weka na kadi yako sawa sawa. 2027 itakuja na itasemekana ukweli itatoka wapi, si ni kweli? Usipige kivua mara two term mara one term. Kuna mtihani hapo mbele tunasema, na tunangoja hiyo mtihani. Kama Ruto wa Kenya watakubali atakuwa two term, itakuwa sawa. Kama watakuwa one term, pia Kenya iko itasonga mbele, si ni kweli? Hatutaban Kenya sababu ya viongozi. Kenya itakuwa inaelekea mbele, inaenda mbele. Kenya is bigger than any individual, si ni kweli? So tusipige kivua sana. Sisi bado tunatafuta, sisi bado tuko chini. Tuangalie uongozi wa hapa chini, tuangalie uongozi wa ubunge, tuangalie uongozi wa governor. Tuachane na vita. Asanteni.
Bas, wapi makofi ya chairman bana? Chairman, na nikikukosoa kidogo tu, kijana alikuwa ameexpress. Unajua pia kuna vile hii siasa inaweza ingia kwa roho, sio makosa yake, lakini kuna vile yeye pia alikuwa amefeel kuna vile hii uongozi ya Ruto imemfikisha pahali na lazima angeitoa. Kwa hivyo hivyo ndio maana tunasema tukuje hapa tutoe hizi vitu zenye tuko nazo kwa roho tuziseme. Kijana ameongea vizuri sana, ameongea vizuri, amesema ile kitu iko ndani ya roho yake. Mzee amemjibu pia na wisdom. Si mumesikia ama hamjasikia? Mbona uongei? Si umesikia? Mzee amemjibu na wisdom pia. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunataka hapa ndani. Mimi naitwa George Alo Adera na mimi nasimama MCA hapa 2027, na mimi nimeleta hii bunge la wananchi pamoja na chairman, ndio sisi wote tuweze kuongea juu ya zile vitu zinatuhusu hapa kwa ground. Kwa hivyo kama wewe uko na maoni, kuja hapa useme. Tunazirekodi, tunaziweka pale kwa Embakasi News TV. Pale ndio ukienda home utajiona pale vile uliongea kwa hapa kwa bunge. Na pia tunasema Mambo ya MCA, uongozi ya MCA
Anawakilisha wamama.
anawakilisha, sijaona pasari. Okay, wacha nisiongee vibaya. Sasa alafu tunaongea tena juu ya governor, tunaongea juu ya women Senate, alafu na juu ya president. Kwa hivyo tukifunga tunataka tu maoni mbili za mwisho, alafu tufunge. Mkumbuke hii ni bunge la wananchi Embakasi Ward. Tunakuwa hapa every Monday kutoka saa 12 hadi wakati kama huu, na every Wednesday kutoka saa 2 mpaka wakati kama huu. Na hapa ndio tunahitaji wale viongozi wenye wanasimama hapa ndani yetu, kwa sababu tushakubaliana tunaongozwa na mtu wetu hapa kwa ground, hapa kwa MCA, mtu mwenye tunaishi naye hapa, amekaa hapa miaka 10 kuendelea, huyo ndio mtu anatuongoza. Kwa hivyo wale wengine wananunulia watu pombe huko, alafu wakuje kwa ground wakupatie unga na cabbage na sijui nini, tukuchukue tukule, lakini tusiwapatie kura, si ni kweli? Sasa hapa kwa ground tumesema kujeni nyinyi viongozi. Jalango nilikuambia last week, kuja hapa utuongeleshe. Tunaona unaenda bunge la wananchi zingine sijui wapi, Kangemi wapi wapi, na hapa ukuji. Kuja hapa uongee na hawa wabunge wote wako na akili timamu, na hawa pia wanaweza ongelesha wamama wao na mabibi zao wakupatie kura. Lakini sasa ukitulenga hapa Embakasi Ward ni sawa tu, mwanabunge mwenye ako mwingine anaweza ongea. Wewe ulishaongea, unataka kumjibu?
Acha nijibu huyo niende.
Sawa, songa na hapa na uangalie kamera. Sio na feelings, angalia kamera tafadhali.
Sasa kwa majina anaitwa Kevo, si ndio? Huyu brother amesema mahali naweza kubaliana na wewe ni kwa babu peke yake. Kwa babu peke yake. Lakini kwa mtu mwenye anaitwa William Samoei Kipchirchir Ruto, hapana. Hiyo bwana, huyo kutoa huyu mtu lazima ukuwe na akili hapa. Sio 1 2. Huyo kutoa Ruto huko State House inatakikana akili mingi bwana, si 1 plus 1. Hapa kwa babu tunaelewana nao. Huko juu hapana, no.
Sasa according to him amemjibu. Karibu ndugu yangu, hii ni jibu ingine ama maoni?
Ni maoni. Okay, kwa jina naitwa Peter Ngome. Kwa jina naitwa Peter Ngome. Okay, hizi regime zote watu wanasema kwamba Kibaki's government was the best government. Si ni kweli? Lakini nikianza kuuliza babako alifanya bidii gani wakati ya Kibaki? Akawa hata na gari ama kitu fulani yenye unaweza rithi ni nini? So kwa kila every government what you have to do, you have to work hard. Focus. Kwa sababu after all hata ule mtu akitoka Sifuna atakam. Kama una bidii bado tutaishi life ya kushtumu Sifuna hajafanya kitu fulani, hajafanya kitu fulani. Hakuna siku yenye rais atakuwekea pesa kwa mfuko. Even Magufuli said that. So ni bidii ya kila mtu. Ruto anaweza enda one term atoke. But unategemea Sifuna kuwekea pesa kwa mfuko? Haitawezekana. Si ni kweli? Kwa sababu wanasema, wacha nikwambie kitu utakumbuka maisha yako yote. Kitu utakumbuka ndo hii. Kila siku maji ya mto inaelekea baharini. Hata mwanasiasa akuja kupigia hapa mdomo, faida kubwa sana mostly inakuanga ni kwake. Faida kidogo ni kwako. So maji ya mto kila siku inaenda wapi? Baharini. Kishafika baharini inakuwa ya chumvi, huwezi hata ya meza. Sawa sawa.
Wapi makofi yake? Very nice, very nice. Kuna mtu wa mwisho mwenye ako na maoni kabla niite chema na tufungie kwa maombi? Wacha huyu aongee alafu wewe utaongea. Nakuomba usonge hivi.
Okay, mimi maoni yangu nikianzia MCA hapa Embakasi East. MCA ya Embakasi East, Embakasi Ward, mimi nikiangalia kazi yake ni I think ni kabila yake tu. Yeah. Hata ukienda kwa bursary utapata hivyo. Tukikuja kwa ubunge, mbunge amejaribu kidogo Embakasi. Mbunge wetu sioni kama ni, lakini vile tu ametembea akizunguka huko nje, yule mtu anazunguka na yeye anasema mimi ni Sifuna. Sasa yeye sijui ni nani hapo. Anasema Sifuna anasema mimi ndio Sifuna. Lakini sasa sijui mbunge wetu sijui huko Homa Bay ni nani sasa, sijui hata kama anataka ugavana Homa Bay, si tuko Nairobi hapa, si atuambie Sakaja anasema nini? But kuzunguka sisi ndio Sifuna, hiyo hapana. Tukikuja kwa president, ni kawaida ya watu wa pande moja, pande mbili, sisi kama wale tunatoka Western, unakuta president ikiwa pande hiyo ya hapo kwa mlima, ikiwa kwako iko sawa, ikiwa kwao iko sawa, lakini ikiwa kwa wengine ni one term.
Yes.
So anzia Kibaki nini Kenyatta alifanya hii kazi akawacha. Kibaki akaingia akafanya akawacha. Na Uhuru ameingia, na hata Uhuru akiingia watu wamechinjwa sana wakiwa Yala, wakiwa nini. Sikusikia kama Central wanasema one term. Sasa sijui hii ya William, sababu ya Rex Masai amepigwa risasi pale town ni one term. So nani watu walikufa sana? Kibaki watu wamekufa 2007 wamenyamaza. Haya, project wamekuja nayo hapa saa hii, ukiangalia ma project ya Western hata Sifuna yetu sijui wataweka wapi, sababu ama hata akifaulu tu aende 2032 watakuja kusema tulisema hatukuwa na mtu yetu, sasa saa hii 2032 tuko na mtu, sasa we Sifuna ni one term. Bado wataimba tu one term. Yeah. Bado wataimba tu one term. So hii ni project yao wako nayo. Shida ya hii pande hii ingine ni kukaa nje. Hii kukaa nje ni shida ile. Hata kuna mahali wamejifungia tu wakichora tu hii kitu tu. Inachorwa tu itakuwa aje hii kitu but kutoa William hapa, my friend, ni ngumu.
Wakiwa nao wako sawa.
Hata mwanze kuzoea kutoa William hapa ni ngumu.
Simple, niliwaambia mapema bwana. Ngumu
Ni ngumu.
sana.
Hata yeye mwenyewe bado anasema sijapanda juu ya hiyo gari.
Bado
Bado sijaanza kupanda hapo,
KCU 192
tutatambua tu. Tutatambua tu. Nairobi governor kwa mbunge, Nairobi governor kwa mbunge wetu hapa wa Embakasi East Babu Owino, rudi nyumbani hapa kwanza upige hesabu. Kwa nini? Central hapo mahali unaona, mimi naongea tu, hata ufanye nini, mimi nimeongea tu. Central hapo mahali unaenda, sisi hapana.
Kwanza DCP wanampangia na
Kwa nini sisi hapana? Huwezi kuwa unatuforce na mtu mwenye ananichekelea hata naozia tu kwa kaburi, nimeshakufa nimemwachia bado ananitaja tu. Hiyo pande ya kwetu hauko. Kuja utuambie Sakaja anafanya hii, Sakaja anafanya hii mbaya, hivi nikiingia nitafanya hivi, nitaingia. Ndio tunajua bila wewe tabu iko ipo. Hata mimi nitakupea kura, lakini kuja uongee hapa Kenya mzima. Hautaki president saa hii. Zunguka Kenya mzima haitusaidii. Hivyo tu. Na huwezi kimbiza vitu mingi, unakimbiza kingpin, unakimbiza governor, unakimbiza. So kuja tu, mimi kura yangu nakupea sababu hakuna mtu mwingine. Lakini kuja hapa utuambie mimi nataka kufanya hii, mimi nataka kufanya hii, na bila kuna. Lakini William amwezi William Ruto, William, mtu anaitwa William, hata mama yake, mama alisema, mama mwenyewe alisema huyu mtoto yangu hakuna siku ameanguka akicheza hata antelope. Hata kukimbiza antelope hajawahi fail kukuja na hiyo antelope nyumbani. Atakuja nayo. Sasa ile wakati unajua nani, Uhuru ametudanganya sana. Uhuru hakuwa anataka Raila kuwe president. Wallahi sikudanganya. Mimi mwenyewe ndio huyu niko na hiyo sword na niko na kila kitu na control. Ruto anachukua kimandasi mandasi hivi. Alafu tunaambiwa ati oh sijui nini. Oh, hakuna kitu kama hiyo. Wao watu wa pande hii kitu hawataki kuona hapo ni Wajaluo. Kuona Jaluo hata saa hii Wajaluo waseme tu wametoka, utaona Rigathi Gachagua ako na Ruto kwa gari moja wakitembea. Wanataka kufuruga hii kitu tutoke. Na unaweza kuwa akili yako iko mbaya aje?
Ulitengewa
Niko hata nikiwa hapo kwa serikali unaniambia nitoke nje tupige nduru alafu turudi huko ndani, kichwa yangu inanisaidia kweli?
Mimi nitoke kwa serikali, nimekaa miaka nenda miaka rudi, sijawahi kaa kusemekana ati niko. So tukuje nje tufunge barabara. Na kama mnaweza funga barabara hata 5 hours, fungeni Thika Road 5 hours, mpigane na polisi tuone kama mtaweza. Kwa hata mimi mtu mmoja hapa naweza angaiza hapa na sitoki mpaka nimunichinje. One man nikiwa hapa tu vurugu kidogo tu. Itatisha tisha, sababu sitaenda. But kutoa William musahau. Wewe ongea mambo ya 2032. Sahau William Samoei Ruto.
Wapi makofi yake? Hiyo ni makofi ya chief bana, hiyo sio makofi yake bana. Tunakushukuru. Ukumbuke hii ni bunge la wananchi Embakasi Ward, Job Corner Tassia. Tuko hapa every Monday na every Wednesday kutoka saa 12 hadi wakati kama huu. Ufike salama. Asante, asante. Mtu na pale ukifika nyumbani, ukiingia pale kwa YouTube, angalia Embakasi News TV. Embakasi News TV. Utaona hizi vitu zote zenye tunasema hapa. Tumekuwa hapa kwa miezi 2 sasa, tunaendelea pia bado. Karibu sana. Karibu. Haya, ningependa mama moja aongee. Mama karibu, karibu mama.
Tunaongea kuhusu nini kwanza?
Tunaongea juu ya uongozi yenye tuko nayo hapa kwa ground Embakasi Ward, pale kwa Embakasi East, pale kwa Women Rep, pale kwa governor, kwa Senate na mpaka kwa national government. So karibu uongee juu ya maoni yako, juu ya politics yenye iko sahihi na pia juu ya uongozi na nini development. Karibu sana.
Asanteni sana kwa Bunge la Wananchi. Mi kwa majina naitwa Linet Pendo, na kuhusu mambo ya siasa, naona raundi hii vile kama vile huyo mtu wa kwanza amesema, kwa kweli Ruto hatuwezi kumtoa, na kila siku anatuambia ati turauke asubuhi twende tupige kura. Alafu another thing tena wanasema Wajaluo hawapigi kura. Wajaluo wanapiga kura, ni vile tu haijakuwa haijajipa. Huwa wanapiga kura. Na naweza himiza sisi kama wamama, unajua sisi sana sana hatupendi kuchukua kura. Tuchukue kura na raundi hii twende tupige kura, turauke saa 11. Mimi ndo naweza wahimiza hata vijana wasichana. Tusiwache ati siasa ni kitu ya wanaume. Hapana, hii kitu ni governance. Governance. Na kila mtu ako involved. Uwe mama, uwe msichana, uwe mbaba, uwe kijana. Naweza himiza sana wenzangu tuchukue kura, tuone vile hii mambo itakuwa raundi hii. Asanteni.
Wapi makofi yake? Hiyo sio makofi ya Pendo, hiyo ni makofi ya chief. Wapi makofi ya Pendo? Very nice, very nice. Kuna mwanabunge wa mwisho kabla niite huyu Wiseman. Kuna mwanabunge wa mwisho ako na wisdom, anataka ku ooze. Karibu bwana.
Asante sana. Habari ya saizi? Kwa majina naitwa Brian na asante sana kwa hii bunge la mwananchi. Hapa tunajifunza na hapa ndio kiongozi pia atatoka, si ndio? Tusidanganyane kwanza. Kitu ya kwanza ni kuna kitu kinatembea nasema mnaniona vizuri. Juu ya miti mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Hiyo ndio agenda. Ukiuliza agenda ni gani, unasema watatoa affordable housing. So waweke nini? Kuku haiwezi panda juu. Critical thinking iko chini kidogo. Na the way I'm liking it because opposition yenyewe inajichanganya. Juzi kuna kiongozi alisema atapea mtu mwenye ataona ataweza toa Ruto. Leo sijui ni jana ama leo amesema yeye mwenyewe anataka kuwa rais. Sasa hiyo ni through pass ya kijana Ruto. Tusidanganyane, hii story ilianza nyuma. Wakati wa Jomo Kenyatta kuna wenye walikuwa wanalia one term. Wakati wa Moi ilikuwa kwanza, Moi ilikuwa mbali kidogo. Kibaki ndio hii ilikuwa. Ya Uhuru yametokea mengi pia. Mengi, maybe sisi hatukuwa tumejua mengi kuhusu hii siasa, lakini alikuwa Gen Z imeleta vitu hii, tunasema kitu tunaona ni hii imefanyika ni hii, lakini zaidi hata tukisema Ruto ni one term ni sawa, ni one term, what next?
Hapa kitu ni tusidanganyane kidogo, tusidanganyane kidogo because ukiona wote wote wamechanganyikiwa. Huyu anataka rais, huyu anataka rais, huyu sasa tuko na rais karibu sita. Na kutoa rais ambaye anakaa si kama kutoa MCA. MCA unajua watatafuta MCA wa pale waseme no atoke. So hapa tushauriane kwa ukweli because kuna vitu vingine ifai tuseme tunaangalia umati. Umati sio kitu. Kitu iko tunaangalia reality. Mimi sisemi kwa ubaya, lakini Ruto Samuel, William Samoei Ruto hapo kumtoa nayo kidogo, sauti imekatika lakini ni sawa. Sauti imekatika lakini ni sawa. Why imekatika lakini sawa. Ndio siasa hiyo sasa.
Mbona imekatika? Mbona imekatika?
Sawa, asante sana. So tulikuwa tunasema hivi, tusijidanganye kidogo because niko sure hata tukisema Sifuna ndiye anakaa atakuwa rais, ndio tutalia sana because anasema pesa, Ruto ameiba pesa. Hizo pesa atatoa wapi pesa ndio afunike shimo zimeibwa? So ile asifuate pressure ya watu. Kitu tuende na reality. William Samoei Ruto atakaa miaka hiyo miaka 2 tena, msipochunga tutakuwa tutaanza tena kuimba tusahau tena two term tuseme three term. Sasa ile kitu iko ni sahihi tukue kwa akili zetu. Amka, jitume. Ukisema ni one term, sasa one term hadi so what next? William Ruto, mimi siko ubaya, lakini nasema hii kumtoa nayo itachukua, inataka akili nyingine, haitaki akili tunaiona saa hii ya pale juu mnaniona vizuri chini ya mti, hii haitaki. William Samoei Ruto wewe atapiga zake asonge, tutafute mwingine mwenye ataingia hapo. Asanteni sana.
Makofi yake jameni. Very nice, very nice. Amesema maoni yake. Basi wanabunge, hii ndio wakati tunaitanga Kiswahili ni ngumu bwana, mimi ni Mjaluo. Hapa ndio tunamaliza nayo, na ninawakumbusha kwamba hii ni bunge la wananchi Embakasi Ward Tassia Job Corner, na mkubwa wetu ni Chairman Gideon mwenye pia serikali imemkubalia yeye peke yake katika hii ward ya Embakasi Ward. Yeye peke yake ndiye amekubaliwa kuuza mandazi kwa sababu mandazi zake zimepitia pale kwa KEBS zikawekwa zile amuri. Sasa mandazi yake serikali wanasema hii mandazi hata ikikaa one week iko sawa, hata ukae nayo one month iko sawa, italika bado, si ndio?
Iko sawa.
Alafu chairman akatuambia aje hapa kando, kama we ni mrembo, hizi manguo zinauzwa hapa, hizi manguo ni za kuenda date, dinner date pale Kempinski, zile hoteli kubwa kubwa, sawa, Ole Sereni, Serena, mnaona hizo Glee Hotel, ni hizi manguo zinauzwa hapa kando yetu, na hao ndio wametusaidia stima, si tuwapigie makofi.
Serena.
Na washukuru sana wana Embakasi. Mimi naitwa George Alo Adera. Hii bunge tumeamua mimi na chairman tuiweke ndio sisi tukuje tuseme zile vitu zenye zinatusumbua. Alafu ndugu yangu mwenye amesimama hapa pia akaleta kamera akasema hizi vitu lazima tuzichukue tuziweke pale kwa YouTube ndio watu wetu wazione. Alafu wacha niwaambie, mimi nikachukua zingine nikasukuma pale kwa babu na nikaongea na babu kwamba sikiza maoni za watu, wanasema mabarabara ni mbaya hapa ndani, kuna mabarabara pale, kama pale Makuti, kama hapa kwa Kasim, hizi mabarabara ni mbaya, kuja uone vile unafanya. Alikuja na tingatinga akamwaga nini maram, hata kama hakuweka drainage lakini ameweka kakitu, si ndio? Wapi makofi yangu jameni? Ehe. Alafu mimi nasema hivi, nasimama MCA hapa 2027 na mimi sina pesa. Kitu kama hii ndio naweza weka hapa. Na wewe ukiwa uko pale mgonjwa ama umefiwa, uko na mtu amekufa kwako, mnatafuta vile mnaweza weka hata muziki kidogo. Hii spika iko na spika zingine tunaleta, na tunaleta hata tent na viti na tunasaidiana hapo. Na mimi na wenzangu tunakuja tunakusaidia kupiga harambee, ndio kama mnapeleka mwili nyumbani tunasaidiana mwili ifike nyumbani, si ndio? Asante. Kwa hivyo tunasema hivi, Sisi kama wanaembakasi tumeamua raundi tunachagua ule mtu sana sana hapo kwa MCA, ule mtu mwenye tuko naye hapa, tunaonana naye kila siku, tunaishi hapa kwa miaka 10 kuendelea. Huyo ndiye anajua shida zetu, si ndio? Na huyo ndiye atazimaliza. Kwa hivyo ndio shida yangu na yako iishe, ni either wewe ama mimi ndio nikuwe MCA, si ndio? Kwa sababu IEBC wametuambia unahitajika kukuwa na ID na form 4 certificate, hata waangalii grade, na ya tatu ukuwe na kura na akili sawa kama yangu George Alo Adera, ndio ukuwe MCA, si ndio? Kwa hivyo tusikaini chini, tusingojee political party tutumie mtu hapa ati anajua shida zetu, na sisi ndio tunajua shida zetu, tujiongoze, si ndio? Ninataka kukaribisha chairman wetu Gideon mwenye pia amefanya hii kitu ikakuwa sawa na akatuweka mbele ya Mungu, na pia I think Gideon, kama uko sawa kwa kimfuko, utupatie mandazi pia tugonje, kwa sababu hii mandazi ndio tulionyeshwa pale Citizen TV juzi kwamba hii mandazi ndio imekubaliwa hata kupelekwa pale Kajiado penye kuna nini, kuna kelele mingi, kuna vumbi. Hii mandazi unaweza kula hata kwa vumbi. Karibu sana Bwana Gideon.
Yes. Ya kwanza nawashukuru sana wenye mmetoa maoni. Leo mmeongea kama wale wako na akili na wale wanatazama mbele. Kwa uongozi ambayo mnaona Kenya ni Kenya. Si ni kweli? Nasikia wengine wanasema ni mimi Sifuna. Hata Orengo mtu mzee anasema yeye ni Sifuna. Unajua Kenya ni Kenya, na kwa binadamu hakuna mtu mzuri. Wakati Ruto alichaguliwa, Wajaluo hawakuoga siku tatu, walikuwa na baridi, sababu hawakuwa wanataka huyo mjamaa aingie ndani, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu akafanya mambo yake. Lakini naungana na wenye wasema kumtoa, tutoe kwa dini. Wacha huyu mjamaa amalize tamu yake. Huyu mwingine mzuri mnaona atachukua tu, Kenya bado iko. Si ni hivyo? Kenya haishi, tam ndio inaisha. Tam ndio inaisha, Kenya haitawahi isha. Wewe ukikufa wengine watakuwa tu. Mimi sasa ni chama nitaondoka, mwingine ataingia tu. Kwa hivyo hiyo kiti huwezi katalia. Kwa hivyo upende mtu usipopenda mtu, mimi nasema weka kadi yako sawa sawa. Mtihani iko mbele. Wacha tufunge na maombi. Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu. Ulipata kuanza nasi na tunaelekea kumaliza hadi tumemaliza sasa. Wewe umekuwa upande wetu, hatujaona madhara yote. Baba wetu wa milele, tunapoondoka mali hapa, enda na watu wako. Tukikutana tena siku nyingine, siku ya Wednesday saa 12, Bwana tutakuita Ebeneza. Asante kwa kusimama na George Alo Adera kwa hiki vipindi ambayo ameongoza hapa. Bwana, kwa watu wote wale wamefika kikao hii, tunakuweka mkononi mwako, watangulie wanapoenda na wanaporudi. Na nimeomba haya machache na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.